Mzee Raila, tunajua unaenda AU. Sisi kama jamii ya Omogusii tumeomba upate hiyo kazi. Umekuwa zaidi ya miaka 40, umekuwa ukisaidia Kenya, umekuwa ukifanya kazi mzuri. Hiyo kazi mimi nimesikia, najua nilikuwa foreign affairs zamani, fununu ni kuwa utaipata, lakini kama kuna shetani na hautapata, ukirudi hapa kuja tuongee sasa, kwa sababu hatutaki utuachie President William Ruto vile ako hivi. Unaona bado abductions zinaendelea. Unaona juzi anasema mtu yeyote ambaye anatoka Somalia, kama unataka kipande kuja Kenya okota. Fuata sheria, Bwana Rais. Mheshimiwa Raila, unajua koti imesema juzi, wewe sasa ndio una majority kule bunge. Hebu tuite watu wa ODM tuulizane maswali. Ekiagera onye serikali tebwata majority ye chikura ari bunge, ekiagera Azimio nere yabwate abanto abange ekaiberwa. Bono ekoti yaamuire ng'a Azimio baegwe ebirogo biabo. Can you please come and explain to Kenyans where we are headed to? We will respect you. We want this time around to negotiate with you and the party of ODM, with the party that the Kisii community will have, so that then when things are being shared and distributed, Your Excellency, my Prime Minister, so that you can take care of everybody's place. The last point I wanted to make, I saw the other day the president saying that some of us who are criticizing him, we don't have PhDs and we are not educated. Mheshimiwa Rais, Moi alikuwa na PhD? Moi si alitawala akawacha nchi mzuri, vita ilikuwa kidogo, kelele ilikuwa kidogo, hakuna uongo, wizi, rasilimali ilikuwa, lakini sasa imepitia. If you have a PhD, then people in your country should not steal public money. If you have a PhD, hospitals should be working, SHA should be working, SHIF should be working, university funding model should be working. You are PhD, Your Excellency. See, you just call even Salasya to advise you. He said the other day there are things he can tell you. We will respect you. We want you to govern our country with dignity and decency. We don't want stories. Don't kill people. Don't abduct children. Now, if I find my son wearing my shoes in the house, I beat him. He is trying the shoes. Sasa hawa vijana wadogo wadogo wakitengeneza jeneza ati wananiweka mimi, kwani nini? Si I'll die anyway. So why is it a big story? We want to thank Kenyans at the Kisii community and as Kenyans as a whole. Let us look people of goodwill, people who want to change our country so that Kenya becomes a fair, equitable, reasonable country which takes care of our women, takes care of people with disability, takes care of young children, takes care of mothers, and takes care of government employees so that Kenya becomes a sustainable and successful country. Amang'ana ayio amange nakwanire, tiga.